Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Jado Trending tunakuletea zile taarifa ama zile tetesi ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, moja kati ya tetesi ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba Young Africans wamemtangaza rasmi Peter Shalulile kama mchezaji wa klabu ya Yanga. Usiku wa kuamkia leo Young Africans walimtambulisha rasmi Shalulile, kwa maana ndiyo siku ambayo aliwasili Jangwani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tunavyoongea Peter Shalulile yuko pamoja na timu, yuko pamoja na wananchi, yuko pamoja na wana wenzake, amejumuika usiku wa kuamkia leo, lakini pia ndio siku ambayo alitangazwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Peter Shalulile ni mwananchi na yuko ndani ya kikosi cha Young Africans. Kama unavyoona hapo kwenye picha ya kwanza pale inamuonesha kabisa alipiga picha mpaka akapewa na mbuzi akaitwa Goti. Yes, akapewa Goti. I don't know kama Peter Shalulile anastahili kuitwa Goti, but Wanayanga wameamua kumuita Goti. Lakini kabla hatujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa. Yes. Peter Shalulile rasmi ametangazwa na klabu ya wananchi ama klabu ya Young Africans kama mchezaji wa klabu hiyo usiku wa kuamkia leo. Alitambulishwa rasmi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Peter Shalulile ni mchezaji wa Young Africans. Huu ni mwendelezo wa klabu hiyo kutambulisha wachezaji kama ilivyokuwa toka awali, wameshatambulisha wachezaji baadhi wa kimataifa, lakini pia wachezaji wengine kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo Young Africans ni mwendelezo wa kutambulisha wachezaji. Nikukumbushe tu kwamba dirisha bado halijafungwa, kwa hiyo bado wana nafasi ya kusajili wachezaji wengine, but we don't know kama kuna uhitaji tena wa wachezaji wengine ndani ya klabu hiyo, kwa maana tunaona wamefanya usajili wa kutosha, wamesajili wachezaji wa nje. Huyu nafikiri atakuwa ni mchezaji kama wa tano hivi kama sio sita. Kwa hiyo sidhani kama kuna nafasi nyingine ama kuna uhitaji mwingine wa kusajili mchezaji mwingine kutoka nje. Lakini mimi naweza nikasema kwamba Young Africans ni klabu ambayo imefanya usajili mzuri sana kuelekea msimu mpya wa mashindano wa 2026 2027. Kwa jinsi inavyoonekana ni klabu ambayo imejipanga kwa sababu ya wachezaji ambao wamechukua, aina ya uchezaji wao, lakini pia viwango vyao huko walikotoka. Ukimzungumzia Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa kihistoria, lakini sio kama historia yake ya muda mrefu, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye alikuwa katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. As you know, kucheza pale Mamelodi sio bahati mbaya. Kucheza pale Mamelodi sio kama ni kama nyota kwamba imeng'aa tu umeamka asubuhi umeenda kucheza pale. Pale ni kiwango chako. Kwa hiyo Peter Shalulile licha ya kwamba klabu ya Yanga imemchukua akiwa kama mchezaji huru, lakini bado tunaamini kwamba ana uwezo wa kuleta ushindani katika ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu yule ni mfungaji na obvious Peter Shalulile ni mfungaji ambaye yuko makini sana katika eneo lake la kufunga. Ni unapomzungumzia pale Mamelodi Sundowns ni mchezaji ambaye ana historia yake pale Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye ametengeneza historia na Mamelodi, lakini pia ametengeneza historia na nchi ya Afrika Kusini, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye amewahi kubeba Golden Boot ama kile kiatu cha ufungaji bora mara tatu mfululizo katika historia ya mpira wa South Africa. Kwa hiyo unaona the way Peter Shalulile ni mtu wa muhimu sana, ama ni mtu ambaye amewahi kutengeneza rekodi, lakini sio kama sasa hivi kazeeka au labda sasa hivi kiwango chake ni kidogo. No, bado kiwango chake ni kile kile, ana uwezo wa kufanya pia makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Wachezaji wengine ambao wamesajiliwa ni kama Kangwanda. Huyu ni mchezaji ambaye pia ni top. When you talk about the top players, Kangwanda huwezi kumwacha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naona kama Young Africans ni timu ambayo imejipanga Lakini pia wako timamu wachezaji ambao wamewachukua. Sasa tutegemee kuona ushindi wa aina gani ama ushindani wa aina gani ndani ya ligi kuu ya NBC msimu unaokuja, kwa sababu sio Young Africans peke yake, hata wapinzani wao Simba Sports Club nao wamejipanga. Lakini pia vilabu vingine pia navyo vimejipanga. Kila mtu anafanya usajili kwa engo yake, kwa maana tukikutana kwenye ligi basi kila mtu atavuna kile ambacho amekipanda kama wanavyosema Waswahili. Mimi ni Goja, of course, mimi ni Jado Trending. Nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Lakini unaweza kutuwekea comment yako hapo kwenye comment section, na sisi tutakuja kuruka nayo kwenye next update. Tuambie kwamba unakionaje kikosi cha Young Africans, unauonaje ujio wa Peter Shalulile? Atakuja kuleta ushindani, ataendeleza ile historia ambayo ametengeneza pale South Africa akiwa na Mamelodi, ama itakuwaje? Tuambie hapo, alafu sisi tutakuja kuruka na comment yako kwenye next update. Sisi ni Jado Trending. Bye bye.